Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi, na leo nimekuletea somo zuri kwa ajili ya kukupa wewe amani ya moyo, kuweka utulivu wa afya yako ya akili pamoja na maisha yako kijumla. Somo linahusiana na namna nzuri ya kukabiliana na nyakati ngumu katika maisha. Nyakati ngumu katika maisha ni wakati ambao mtu hupitia kipindi kigumu kutokana na matatizo mbalimbali yanayomkabili na yanayomuelemea katika maisha yake ya kila siku. Matatizo hayo yanaweza yakawa yanafuatana kwa pamoja au kupeana muda na kutiririka kutokana na muda ambao haujapishana sana, yani kwa muda mchache, kiasi cha kumfanya mtu kuishiwa nguvu na kubaki kusononeka mwenyewe akiwa na huzuni tele pamoja na wasiwasi uliopita kiasi. Mfano wa matukio hayo unaweza kuwa kama kuachwa na mpenzi au mwenza, kutalakiwa, kufukuzwa kazi, kufilisika, kupatwa na janga la asili, kupata ajali, kupatwa na magonjwa sugu, kupoteza vitu au kuibiwa vitu vya thamani ambavyo unavipenda na vyenye kukupa wewe maisha, kufiwa na mtu unayempenda sana na kadhalika. Kipindi unapopitia nyakati ngumu huwa unaelemewa na hisia na wasiwasi uliopita kiasi ambacho unashindwa kukabiliana na nyakati yoyote hata kama ni ndogo au changamoto yoyote kama ni ndogo, na kushindwa kujisaidia kutoka katika hali hiyo. Ukiwa kwenye nyakati ngumu ya kiasi hicho, unakuwa unachanganyikiwa na kuogopa ya kwamba hauwezi kufanya maamuzi au kuchukua hatua sahihi na mwishowe kuishia kupoteza tumaini. Sasa kuna aina sita za nyakati ngumu. Inaweza kuwa kuna aina nyingi, lakini kuna aina sita ambazo nimekuorodheshea leo za nyakati ngumu. Aina ya kwanza ni nyakati ngumu katika familia. Nyakati ngumu katika familia hutokea kipindi ambacho familia inapitia misukosuko mikubwa kama kukabiliwa na maradhi katika familia, baba, mama au watoto au wote, uchumi kushuka kwa kufilisika ama kuwa na magomvi ndani ya familia, mvutano kati ya koo mbili, yani koo ya mwanamke na koo ya mwanaume zikiwa hazielewani, basi zinachochea kuwa na sintofahamu ndani ya familia na kukosa utulivu, uhasama baina ya koo hizo mbili, ukatili wa kupiga, kutesa na kumnyanyasa mke au mume au watoto au wote kiujumla, kutokuwa na maelewano ndani, lakini kuna kutelekeza au kutelekezwa katika familia, kufiwa na nguzo ya familia. Kama baba au mama ni mtu ambaye alikuwa anailisha na kuilea vizuri familia, lakini anakuta anafariki na kuacha familia yake ikiwa inatangatanga. Kuna ugomvi wa mirathi, endapo mzazi wa kiume au wa kike alikuwa na fedha nyingi au alikuwa na mali kubwa, alafu mzazi anakufa, anabakisha mke au anabaki watoto peke yao, ndugu wanagombania familia, wanagombania mali na kuacha watoto wakibaki yatima wakiwa hawana wazazi, lakini yatima wakiwa hawana msaada wa mali kujiendeleza na kufikia malengo yao. Hii inasababisha familia kukosa utulivu na mwishowe kusambaratika. Kama hamjawahi mapema kuliweka sawa, familia hiyo inabaki inasambaratika moja kwa moja. Kuna nyakati ngumu ya pili, nyakati ngumu ya kifedha. Hali mbaya ya kifedha husababishwa na vitu vingi kama kupoteza kazi, kutalakiana na mwenza wako, kugawana mali, kupata dharura ya kimatibabu, kupatwa na janga la asili kama mafuriko, tetemeko, kupatwa na ajali ya moto, kuibiwa au kufilisika, kufilisiwa kiujumla. Hali mbaya ya kiuchumi humfanya mtu kushindwa kutimiza mahitaji ya kila siku, hasa akiwa na familia, na kushindwa kutimiza malengo yake ya kifedha na mwishowe huishia kuwa kwenye madeni. Na hali ya madeni ikimwelemea, ile hali ya kujiamini inaweza hali ya kujiamini inapungua na kuelemewa na msongo wa mawazo, kupoteza hali ya kujithamini, kujijali na kushindwa kujisimamia na kuishia kudondokea kwenye huzuni kali kabisa ambayo haijawahi kumtokea. Kumbuka, nyakati mbaya huwa hazina tabia ya kudumu. Hivyo basi, kama uliwahi kuwa juu kiuchumi na ukateremka, basi ipo siku utapata tena na utapanda kama zamani, kwa sababu kilichopotea ni fedha tu na sio maarifa ya kutafuta fedha. Hivyo utarudi tena juu, utainuka na utakuwa kama zamani. Nyakati ya tatu ya ngumu, nyakati katika mahusiano. Nyakati ngumu katika mahusiano, mahusiano ya watu wawili wapendanao ni miongoni mwa vitu ambavyo huwafanya watu hao wajione wanaishi ndani ya sayari nyingine, ambao wanaishi wao peke yao, ambao wenye amani, upendo, utulivu na utamu ndani yake, kwa sababu watu huwekeza imani, matarajio, mali, muda, maarifa, taarifa, usiri, unyeti na matumaini ambayo kila mtu anajua ataishi na mwenza wake kwa muda mrefu sana. Sasa hali ikigeuka pale ambapo unapokutana nacho hakiendani na matarajio yako na imani uliokuwa nayo pamoja na matumaini uliowekea juu ya mwenza wako, na hapo ndipo anaanza kujisikia maumivu na hali huwa mbaya zaidi pale mwenzako anapochepuka au anapokataa au anapopunguza upendo wake kwako na kukuacha au kukuacha moja kwa moja. Hapo ndipo unaona kama dunia nzima inaukataa. Kitendo cha mwenza wako kukataa, basi unaona kama dunia nzima imekukataa. Unaona kama dunia yote haikutaki, na ukizingatia umetengeneza malengo naye makubwa, kila kitu umejikabidhi kwake, lakini yeye hakuona umuhimu wa kuwa na wewe. Kumbuka ya kwamba kiasi unachompenda mtu ndicho kiasi ambacho utakuja kuumia mkiachana. Nyakati ngumu ya nne, katika nyakati ngumu katika kazi. Nyakati ngumu katika kazi huja pale ambapo mtu mwenye utaalamu fulani hafurahishwi na kazi aliyoisomea, aidha ina maslahi madogo au haikutani na matarajio aliyokuwa nayo. Nyakati ngumu katika kazi inaweza kutokea pale mfanyakazi anapofanya kazi kubwa halafu mshahara haukidhi haja zake, au anafanya kazi katika sehemu ambayo si salama kwa afya yake ya mwili, akili na hisia. Kuna muda mwingine mtu hufanya kazi chini ya bosi ambaye humwekea mazingira magumu ya kufanya kazi. Mfano, hampi nafasi ya kupumzika, manyanyaso na lawama ndiyo sehemu ya kila siku katika kazi zake. Hampi nafasi ya kukua, na wakati mwingine humuongezea shinikizo la kazi, yani pressure nyingi kazini na kuishia kuelemewa tu. Hamna kipindi kigumu kwa mfanyakazi kama pale haelewani na bosi wake, halafu kazi anaitaka. Hapo ndipo unakuta mfanyakazi anakonda, ananyong'onyea, hana nuru, kila siku kichwa kinauma au kudondoka, muda mwingine anaishiwa na nguvu, anapata conversion kazini, watu wanahangaika kutibia mwili, kumbe shida ipo akilini. Nyakati ya tano ya ngumu, unapopitia nyakati ngumu ni nyakati ambapo unapopoteza. Hii kutokana na kumpoteza mtu au watu unaowapenda sana, mfano mpenzi, mtoto, mzazi, ndugu, rafiki, kuna wengine mpaka mfugo, jirani wa karibu, rafiki kipenzi wa karibu ambaye mliozoeana na kushibana. Hii huja pale ambapo ukaribu wenu na utegemezi wako kwake ndipo hukufanya uchelewe kukubaliana na kukabiliana na jambo hilo, na mtu uliompoteza, na rafiki, mpenzi au ndugu uliompoteza. Unaweza ukakuta unaomboleza muda kwa muda mrefu na mwishowe kudondokea kwenye sonona. Nyakati ya sita ambayo ni nyakati ngumu unapopatwa na janga. Kipindi tunajua majanga hayana salamu, huja wakati wowote ule na husababisha uharibifu wa mali, vifo vya watu na husababisha umaskini kwa muda mfupi tu. Unapopatwa na janga, ile athari yake ndio inauma kulingana na ilivyoathiri na kupelekea kupatwa na kiwewe pamoja na sonona, yani maumivu makali pamoja na huzuni iliyokithiri. Maumivu ulionayo ni ngumu kuyakubali kwa muda mfupi kwa sababu ni ghafla sana, ila hauna budi kukubaliana nalo kwa sababu ilishatokea na hauwezi kubadili yaliyotokea, zaidi ya kukubali, kushukuru na kujipambania upya ili kuinuka tena. Mfano, mtu analala akiwa ana nyumba nzuri, magari, kaweka kapaki nje au ndani, na mke au mume mzuri pamoja na watoto ambao wamenawiri, wanasoma shule nzuri, lakini anakuja kuamka akiwa mikononi mwa watu waokoaji. Hana mke au mume, hana watoto na mali zote zimeshakwenda. Jambo hilo kulipokea ni gumu na sio rahisi kuipokea kwa urahisi na kwa muda mfupi. Inahitaji uchukue muda na pia kusaidiwa na watu wa karibu ambao ni ndugu, lakini pia usaidizi wa wanasaikolojia au mnasihi. Sasa basi, katika maisha kuna watu wanapitia nyakati aidha moja, mbili, tatu, nne au na kuna wengine pia hupitia nyakati zote kwa wakati mmoja. Hali hiyo inaweza kuwafanya wawe na huzuni, hofu na wasiwasi pamoja na hasira ya maisha na kujiona kama fungu la kukosa na muda mwingine kutamani kutoweka duniani. Basi Tambua ya kwamba haupo peke yako, kila mtu sehemu nyingine anateseka zaidi ya kwako, hivyo usijifungie na matatizo yako, tafuta msaada. Nyakati ngumu unazopitia sasa ni mtikisiko wa kupita tu na wala hautodumu, hivyo usialaani maisha yako kwa kipindi cha mpito. Ipo siku utakuwa sawa tena, utasimama tena na utafurahi tena. Sasa nimekuandalia mbinu za kukabiliana na nyakati ngumu. Mbinu ya kwanza, tambua chanzo cha wewe kupitia nyakati ngumu. Hatua ya kwanza ya kutatua tatizo ni kutambua tatizo lenyewe. Linapokugusa kwa kukuumiza kwa kiasi gani na kwa namna gani ulianza kukabiliana nalo. Unatakiwa kujua vitu gani vimesababisha wewe kupitia nyakati hizo unazopitia kwa sasa hivi. Itakusaidia kutafuta mbinu bora ya kukabiliana nayo na pia kujipa tahadhari ya mapema ili isije kutokea tena. Chukua nyakati ngumu unayopitia na kukuogopesha kwa kiasi gani na kukupa wasiwasi, msongo mawazo, huzuni kali, na pia ujiulize vitu gani ambavyo vimesababisha wewe uwepo katika hali hii mbaya. Unafikiria nini kuhusiana na hali unayopitia? Nyakati ngumu unayopitia inakufanya ujihisi vipi? Na je, nini ufanye ili uweze kukabiliana na nyakati hii ngumu kwa usahihi, na umejifunza kitu gani katika nyakati hii ngumu? Mbinu ya pili, jidhatiti kwenye kukubaliana na hali. Pindi mtu anapopitia nyakati ngumu katika maisha, mtu hujaribu kutokukubaliana, anadinai na hali anayopitia na humfanya mtu aendelee kuongeza ukali wa tatizo na kuifanya hali uliyokuwa nayo kuwa mbaya zaidi. Kubali nyakati unayopitia, kubali matatizo yanayokukabili na kubali ya kwamba umeumia kwa kiasi kikubwa ili upate nafasi ya kupona kwa haraka, kuinuka kwa haraka na kuweza kusonga mbele kwa muda ambao utaweza kupata utabibu. Kukubaliana na hali kunasaidia kupata nguvu ya kutafuta suluhisho la tatizo linalokabili. Lakini jambo la muhimu na la kuzingatia ni kuacha kulalamika kila wakati, kila siku, mimi, kwa nini mimi, kwa nini nifate mimi. Hii itakunyima fursa ya kutulizana na kukuchelewesha kukubaliana na hali na hata kujichelewesha kupona na kutatua tatizo kiujumla. Mbinu ya tatu, shughulika na vitu ambavyo vipo chini ya uwezo wako. Shughulika na vitu ambavyo viko chini ya uwezo wako. Shughulika na vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo, kushughulika na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, viko chini ya uwezo wako, na sio kung'ang'ania vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wako au mamlaka yako. Huna uwezo wa kuvibadilisha na wala huna umiliki navyo. Inaweza ikawa umeachwa na mpenzi umpendaye, wala usihangaike kuomboleza kwa nini akuache, bali angalia ni nini umejifunza, nini umekosea na nini ufanye ili uanze maisha mapya bila yeye, na ili uweze kupata baraka za watu ambao wanakuja ambapo kipindi ambacho yeye kaondoka. Kama umefukuzwa kazi, basi sio mwisho wa maisha, ila ni mwisho wa wewe kufanya kazi sehemu hiyo. Usiendelee kujilaumu, bali andaa CV, tafuta sehemu nyingine iliyo bora zaidi, huku ukijidhatiti kujijenga mwenyewe. Kama marafiki wamekukimbia au kukuvunja moyo, waache waende, fungua milango kwa marafiki wengine wapya, waje kwenye maisha yako wakiwa na baraka tele, wakuletee vitu ambavyo vipya ambapo marafiki wa zamani waliokukimbia hawakuwahi kukupa, na baraka ambazo marafiki wa zamani ambao hawakuwahi kukubariki. Mbinu ya nne, tafuta msaada. Kujumuika na watu kuwa muwazi juu ya hali unayopitia na kwa namna gani imekuumiza hali hiyo na kwa kiasi gani imekugusa, ili uweze kuomba msaada. Usijitenge, bali unganika na watu. Kwa sababu kitendo cha kuunganika na watu na kuzungumza nao namna wanavyojisikia kunasaidia kuondoa machungu yanayokabili, yani stress hormone ambao ni cortisol, na pia unaweza kupata uzoefu wa watu wengine ambao walipitia hali kama ya kwako huko nyuma na wakavuka salama na sasa wana amani ya moyo. Hivyo itakupa hamasa na ujasiri wa kuweza kupambana zaidi, kwa sababu wao wameweza, basi na wewe utaweza pia. Mbinu ya tano, jidhatiti kwenye kushukuru. Unapokuwa kwenye nyakati ngumu, huwa yale matatizo yanakusahaulisha baraka ulizonazo kiasi cha kujiona huna lolote, huwezi lolote, huwezi kufanikisha jambo lolote, ya kwamba hauna haki ya kufurahi, huna haki ya kujithamini, kujijali na kujiamini, kwa sababu tu upo katika nyakati ngumu, basi hali ya kujiamini pia inashuka. Kumbuka hiyo nyakati tu imekuja kukukomaza, Kufunza na kukuimarisha na si kukuangamiza moja kwa moja. Hivyo basi, chukua karatasi na peni, orodhesha vitu ambavyo unavyo, malengo uliyoyatimiza na baraka ambazo Mungu amekubariki. Utagundua una vitu vingi vya kushukuru hata kama unapitia nyakati ngumu. Ukiwa unashukuru mara kwa mara, inakupa wewe ujasiri wa kukabiliana na matatizo yanayokuandama. Kushukuru kuna kufanya upone, urudishe amani ya moyo, urudishe hali ya kujiamini na hali ya kujithamini na pia kuponyesha maumivu ya vidonda vilivyopita. Mbinu ya sita, jidhatiti kwenye kujijali. Kuishi kwenye nyakati ngumu huweza kuathiri utimamu wa mwili na akili, kwa sababu kwa muda mrefu unakuwa kwenye msongo wa mawazo mkali ambao huweza kusababisha afya kutetereka, kushusha kinga ya mwili, kuathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kuongeza hatari ya kupata shambulio la moyo au kupooza mwili kiujumla. Hii hupelekea akili kuchoka sana na kuwa na huzuni kali. Hivyo basi, tafuta muda wa kufanya mazoezi, lala kwa utulivu masaa 7 mpaka 8, kula vizuri, mboga mboga, matunda, kunywa maji. Jiambie maneno mazuri kama ninajipenda, ninajijali, ninajithamini, ninajiamini, ninajiamini. Maneno ambayo yanaweza kukusaidia wewe kukuhamasisha, kukuimarisha na kukujenga imani yako ya ndani ili uweze kukupa hamasa kufanya vitu vizuri zaidi. Jiambie napendwa hata kama na watu wachache, lakini unapendwa kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendwi hapa duniani. Usifuatilie mambo ya watu, yatakuumiza akili na yatakuumiza moyo kwa sababu hayakuhusu na pia hayana faida na wewe na inaweza kukupokonya furaha yako moja kwa moja. Usijilinganishe, usijishindanishe na wala usijiwekee matarajio ambayo yasiyo na uhalisia. Na mbinu ya mwisho ambayo ni ya saba, mrudie muumba wako. Kuna matatizo mengine huja kwa njia ya kukupima imani ama ukumbusho wa kurudi kwa muumba wako baada ya kupotea kwa muda mrefu, au kuongeza juhudi kwenye kumuomba Mola wako. Hivyo basi, unapopatwa na nyakati ngumu ya aina yoyote, basi usisahau kama kuna Mungu ambaye amekuumba wewe na kukupa kila kitu, kisha akakupokonya unachokipenda zaidi ili akuepushe na matatizo makubwa zaidi huko baadaye ambayo yatasababishwa na kitu ambacho unakipenda, au akupe kitu bora zaidi ambacho zaidi ya kitu ambacho amekunyang'anya. Hivyo basi, usisahau kurudi kwa muumba wako, kwa sababu imani pia inaponya. Asante.